Jambo mtazamaji wa Supa TV, na karibu kwenye dakika chache za kuweza kumjua star wako wa kabumbu, kwa sababu Supa TV ndio sehemu ya kujua klabu yako ya Yanga. Hapa utapata makala, interview za mashabiki pamoja na viongozi, bila kusahau safari mbalimbali. Mimi ni Nevumba Abubakar. Ni follow kule Instagram, andika Nevo Official, utakuwa umetisha sana. Mheshimu anayedharauliwa leo, kwa sababu kuna wakati unamheshimu atashindwa kukuheshimisha, na unayemdharau atakustiri kwa kukupatia heshima ambayo haukutegemea. Nimeishika kalamu yangu iliyobeba maono yanayonipelekea nitue pale katika viunga vya himaya ya Twiga na Jangwani, himaya ambayo ndipo taifa la njano, nyeusi na kijani linapatikana. Yapo mengi ya kuyasemea, ila leo naishusha kalamu yangu kuasa wale wanaokidharau kigoda baada ya kulipata sofa pale katika himaya ya Twiga na Jangwani. Ni asubuhi na mapema nikijaribu kuitafuta gahawa na kahawa, na wasikia wadau wa soka hususan wananchi wakirindima juu ya Heritier Makambo wakiyasema mengi. Nafsi yangu ikashtuka kwa kuwaona wadau wanazipiga mbiu juu yake kuwa ameshuka kiwango. Je, katika utaratibu wa soka ni sawa kumjaji mchezaji ndani ya mechi mbili, tena akisimama juu katika kikosi chenye rotation kubwa? Nafsi yangu ikaliongeza swali, vipi mara hii tu itoshe kusema mwana wa Ebeneza hawafai tena pale Jangwani? Ndipo nikasimama kama mtu aliye nyikani na kuipaza sauti yangu na kisha kusema, muungwana halipwi kwa pesa wala mali, bali hulipwa kwa uungwana wake. Si vyema kuyakumbushia mema kama eneo la ya kuyasemea ya leo, ila wakati taifa hili la njano na nyeusi likijipatia mkate wake kupitia kile kilichoitwa bakuli, yeye alisimama na kuvuja jasho kwa ajili ya nembo ya taifa hilo. Ikumbuke ukombozi wake pale katika ardhi iliyobeba mnara wa Azimio mbele ya mafuriko ya Wanamangush. Kisha rejea kauli ya kwanza kwenye makala hii, bila shaka utanielewa. Leo anapitia wakati mgumu akijaribu kujitafuta. Haifai kumtendea aliyo mema mdogo huyu. Hebu fikirini na chukueni hatua. Mimi ni Nevumba Abubakar. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Supa TV.